Karibuni tena, na leo ndio ile siku ya kile kipindi pendwa ulichokisubiria cha clip na faida ndani utajipatia. Karibu tuyajadili, tuyachambue pamoja, tupia komenti yako, ni mchanganuo wa hoja. Hiki ni kipindi chako, na kama nilivyokwisha sema ni clip na faida. Karibu tena na tena.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, na kupendeni kwa ajili ya Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na kipindi chenu kizuri ambacho kinarushwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah antakabalie mimi na wewe matendo yetu yote na yawe dhukhlanana fi dini wa dunya wal akhirah, tuyakute ni thawabu njema kabisa, thawabu okovu siku ya Kiyama. Sema amin. Na vile vile nakuomba ombi la moyoni kabisa, mpendwa mtazamaji, waombee wazazi waliomzaa Sheikh Rashid, Allah mtukufu awarahamu, awalaze pahala pema, awafufue pamoja na wema, na vile vile akutane nao siku ya Kiyama. Hili ni ombi hasa kabisa na kuomba vile vile, na mimi namuombea mzee wako, namuombea mama yako, namuombea baba yako. Mwenyezi Mungu awarahamu duniani na akhira, na vile vile awarahamu katika maisha yao, na vile vile awafufue pamoja na waja wake. Sema amin, amin, amin ya rabbal alamin. Bila shaka katika kipindi chetu cha klipu na faida tutaendelea leo na klipu zetu nzuri kabisa. Leo utaelewa maisha ya binadamu, vipi unaishi. Tukumbuke kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi, a'maru ummati baina 60 wa 70, umri wa umma wangu ni baina ya miaka 60 mpaka 70, wa qalilun man yataadda dhalik, na wachache wenye kuvuka miaka hiyo. Kwa hivyo umri wetu ndugu zangu Waislamu ni hapo, unalenga hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe maisha mema na atupe hatima njema. Hata Nabiullah Nuh alayhi salam ambaye aliishi zaidi ya miaka 1000 aliulizwa fil barzakh, vipi umeikuta dunia? Akasema ni kama vile jengo lenye milango miwili, mlango huku na mlango huku. Nimeingia katika huu nikatoka katika huu, nimeingia katika mlango huu nimetoka katika mlango wa pili. Miaka zaidi ya 1000 ndugu zangu Waislamu, amekaa katika da'wa tu pekee yake miaka 950. Subhanallah ta'ala. Lakini leo ndugu zangu wapendwa watazamaji, katika klipu yetu ya leo ambayo ni klipu adhimu, tuone clip leo ambayo ina faida kubwa kabisa. Nimekuchagulieni kwa uangalifu klipu, mtaipenda na mtapata faida adhimu kabisa wapendwa. Kwanza msalieni Mtume, sallu ala Muhammad, Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Clip ya leo kwanza tuanze na klipu hii, huyu mtoto ambaye amewahi kuishi mpaka akamwona babu wa babu yake. Subhanallah ta'ala. Naanza kwa kidogo, alafu tutakuja katika klipu ambayo ndio klipu ya kipindi chetu cha leo.
哎，
Na baba huyo kwanza mjukuu, na huyo ana baba yake, na huyo ana babu yake
爸爸，哎，爸爸，哎，爸爸，哎，
na huyo ana baba yake.
哎，
Mtoto ana baba, baba ana baba, na babu ana baba, na babu wa babu ana baba vile vile.
爸爸，哎，爸爸，哎，爸爸，哎。
Yaani vizazi vitano, vizazi vitano vimeonekana katika wameishi mpaka subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema mtu bora ni yule ambaye atarefushiwa umri wake na matendo yake yakawa ni mazuri. Wa sharru nasi, na mtu mbaya muovu ni yule ambaye tala umrahu, maisha yake yamekuwa marefu, wa saa amaluhu, na vile vile matendo yake yakawa ni maovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwamba maisha yetu haya yaende sambamba na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukumbuke kwamba katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sallallahu alayhi wasallam, anasema nini? Anasema nini? Anasema nini? Sallallahu, la tazulu qadama ibn adam min ardhi alhisab, hatoondoka mwanadamu katika ardhi ya hisabu hata aulizwe maswali gani hayo? An umrihi fima afna, umri wake aliumaliza vipi? Wa an shababihi fima abla, na ujana wake vipi aliutumia. Wa an ilmihi madha amila bihi, na elimu yake alifanya vipi. Wa an umrihi wa an shababihi wa an ilmihi Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, na mali zake alichuma wapi na akazitumia vipi. Lakini swali ambalo linatuhusu hapa, wapendwa watazamaji, ni kwamba umri wako unaumaliza vipi? Unauchakaza katika mambo gani? Je, ni katika ulevi, uzinzi, ushoga, au ni katika ibada, kutii wazazi, kusoma Qur'ani, kusali, kufunga na hakadha? Mtu mwema au mtu muovu, yote haya ni mahesabu ambayo umejiamulia mwenyewe. Maisha yako ni yako mwenyewe na umeyachagua mwenyewe, lakini pia ustahamili yale ambayo atakupata kupitia maisha ambayo umeyachagua, kwa sababu uzuri leo, uzuri kesho, ubaya leo, moto kesho. Zingatia. Tuendeni katika clip yetu ndugu zangu Waislamu, klipu nzuri kabisa, inshallah mtaipenda. Inaonyesha kwamba mwanadamu anapita katika marhala, daraja gani za maisha, ili tupate faida vile. Usisahau, napenda kukumbusha mpendwa mtazamaji, usiache kabisa kutia comment zako, like na share hii klipu ili iweze kupata faida, ili wapate faida wenzako wengine ambao watapitia kipindi chetu hichi murua kabisa insha Allahu taala. Bismillah. Mwanadamu bila shaka anapitia kwanza utotoni kabisa, kuanzia sifuri kidogo anakuwa mtoto wa kuanza kucheza kucheza.
في سن 4 سنوات
Na
كان النجاح هو ألا تتبول في ملابسك.
katika umri huu ilikuwa mafanikio yako ni kwamba usijikojolee katika nguo zako. Haya ndiyo mafanikio makubwa kabisa ambayo ulikuwa unatamani kuyafikia. Usijikojolee, usitoe haja mbili katika nguo zako katika umri huu wa utotoni. Ni aibu, ulikuwa unaogopa sana baba asikupige, baba asikukeje, usichekwe na ndugu zako ambao ni wakubwa, fulani kajikojolea, fulani kafanya kadha, fulani huyu. Kwa hivyo ilikuwa mafanikio yako makubwa ni kwamba usichafue nguo zako kwa haja. Ukaendelea. Naam.
في سن 8 سنوات كان النجاح هو أن تعرف طريق العودة إلى المنزل.
Ulipofika umri wa miaka 7 takriban, ikawa ndoto yako kubwa ni kwamba ujue njia ya kurudi nyumbani. Ulipofika umri wa miaka 7 ulikuwa ukiona kwamba nakwenda alafu najua nyumbani, unasema yes, nimejua njia ya nyumbani, nimejua kurudi nyumbani, nimeshakuwa mtu mzima na akili zangu. Anakuambia mimi big brain, akili yangu tayari erevu, akili yangu imekuwa. Kwa hiyo kwanza kabisa ndoto yako kubwa ni kwamba usichafue nguo zako kwa haja. Jambo la pili, umri wa miaka 7, usije ukapotea ukajua njia ya kurudi nyumbani. Twende.
طريق العودة إلى المنزل. عندما بلغت من العمر 12 عاما كان النجاح هو أن يكون لك أصدقاء، أن يكون لك أصدقاء، أن يكون لك أصدقاء.
Ulipofika umri wa miaka 12 takriban, ndoto yako kubwa kabisa ilikuwa ni kupata marafiki wa kucheza nao mpira, kucheza nao gololi, kucheza nao beringi, kuunda nao magari ya makaratasi, kusukuma lile tairi la baskeli au ringi la baskeli kwa bakora, wahakadha. Upate marafiki wa kucheza nao pale mtaani. Hapo unasema ni mafanikio makubwa ambayo nimeyafanya katika umri wa miaka 12.
عندما بلغت من العمر 18 عاما كان النجاح هو أن تحصل على رخصة قيادة، تحصل على
Ulipofika umri wa miaka 18, kwa sababu umeshasoma pale katika kanuni za serikali kwamba atakayefika umri wa miaka 18 anaweza kupata leseni ya kuendesha gari au ya bodaboda au ya kuendesha daladala au ya kuendesha Vespa. Kwa hivyo ikawa ndoto yako kubwa kabisa. Mimi unaona wenzako pale, yule ana bodaboda, yule anaendesha daladala, yule lori, huyu treni, huyu kadha. Kwa hiyo ndoto yako kubwa kabisa ulipofika miaka 18 ni kwamba vipi nitaweza kupata leseni au license ya kuendesha gari au japo pikipiki au bodaboda.
رخصة قيادة. عندما بلغت 23 عاما كان النجاح هو أن تتخرج من الجامعة.
Ulipofika umri wa miaka 23 takriban, ilikuwa ndoto yako, matamanio yako au unachokitamani zaidi ni vipi nitamaliza masomo ya juu, chuo kikuu, university. Hiyo ndio ndoto yako, vipi nitaweza kutoka katika au kutakharaj, kugraduate katika university, chuo kikuu, tena kwa kufanikiwa, kwa kupasi na maksi kubwa kubwa nzuri nzuri ambazo zitaniacha mimi nipate kazi nzuri baada ya kumaliza masomo.
في سن 25 كان النجاح هو أن تحصل على عمل.
Baada ya hapo ulipofika umri wa miaka 25, 26, ikawa ndoto yako kubwa ni vipi nitapata kazi, vipi nitaipata hiyo kazi, kazi yote ile ambayo itanipatia ajra, mshahara wa kuendesha maisha yangu ili nipate kuoa, nipate watoto, nijenge nyumba, ninunue gari na hakadha.
في سن 30 كان النجاح هو أن تكون عائلة.
Ulipofika umri wa miaka 30 ukawa mafanikio makubwa ambayo unaona wewe ni kufanya familia, uwe na mke, nyumba, watoto ambao wanakupambia nyumba yako, ukicheka na yule, ukicheza na huyu, ukibiringitia na yule, subhanallah taala.
عائلة. في سن 35 كان النجاح هو أن تحصل على المال، أن تحصل
Ulipofika umri wa miaka 35 ilikuwa mafanikio makubwa ni kwamba upate mali. Ulishapata kazi, sasa unataka upate mali ambazo zitakuacha uendeshe maisha, au ulikuwa unapigania vile vile utajirike, uwe tajiri, uwe mtu mwenye kuashiriwa na watu kwamba fulani mashaallah ana uwezo, ikawa unataka uzalishe ile mali. Kumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakataza mtu kukusanya mali, wala sio kitu kibaya, lakini kumbuka wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa, mali zako ulizitoa wapi, ulizichuma vipi na ukazitumia aje. Hili swali mahsusi lazima ujiandae. Je, umetoka katika njia ya halali au ya haram, au haujali min aina iktasabtahu, umezitoa wapi, wa fima anfaqta, unazitumiaje? Uende ukazitoa katika njia ya halali ukazitumia katika haramu, ukazichuma katika njia ya haramu zikawa haramu endelevu. Kwa hivyo zingatia yote haya wakati unachuma mali, lazima yawe ni mawaidha kwako. Kwa hivyo katika umri wa miaka 35 ulikuwa unazingatia sana swala la kuzalisha mali.
على المال. في سن 45 كان النجاح هو أن تحتفظ بمظهر شاب.
Ulipoingia umri wa miaka 40 ulianza kidogo kuhisi kwamba nimeanza kuwa mtu mzima, nimeanza kuzeeka. Kwa hivyo ukaanza kuupamba mwili wako ili uonekane mdogo kidogo. Ndio maana wanakwenda kuvutavuta nyuso zao waonekane hakuna mikunjo ya uso, kidogo hapa afanye kadha, kidogo hapa afanye hadha, kidogo warekebishe huku, wapige huku, wanyooshe huku, kama vile gari la accident. La hawla wala quwwata illa billah. Kwa hivyo katika umri wa miaka 40 ndoto yako kubwa kabisa ni kwamba usionekane umeanza kuzeeka. Hata ukipita mtaani sokoni ukaanza kuitwa na vijana wadogo wadogo kidogo, ammi, so, ammi gani? Bado mimi kijana, niite kaka. Usiniite ammi, usiniite ba mdogo ba mkubwa, mimi bado mdogo. Kwa hivyo ukaanza kujifanya kwamba bado ni mdogo, hujafika miaka 40, bali ikafika wengine mpaka wanadanganya. Akiwa labda na umri wa miaka 40 akamwambia mimi 20 na au unanipa mingapi? Utamchokoza sana ukamwambia una umri wa miaka 50. Yeye anataka aambiwe mdogo, naambia 50. Kwa hiyo atajitahidi kwamba akwambie namba hata ndogo, na wala yajuzu alkadhib, haijuzu kabisa kusema uongo. Kwa hiyo miaka 40 utajitahidi kidogo uitengeneze, ujiweke sawa sawa ili uonekane mdogo kidogo.
في سن 50 النجاح هو أن تكسب ود أبنائك، أن تكسب ود أبنائك.
Katika umri wa miaka 50 Wakati labda marafiki zako wa zamani kila mmoja amekuwa na 50 zake, wamezeeka, labda huenda wengine walishafariki, waliokuwa wakubwa zaidi yako hakadha. Sasa utajitahidi sana uwe karibu na wanao, karibu na watoto wako, kwa sababu hawa ndio wamekuwa marafiki zako, watu wa karibu. Huenda wewe tayari umesharitaya, uko nyumbani unakaa, kwa hivyo nani wa kukutembelea? Marafiki zako huwezi kutembelea kila siku. Kwa hiyo ujitahidi sana antaksiba widda abnaik, ili uyapate mapenzi ya watoto wako wa kiume na wa kike katika umri wa miaka 50.
تكسب ود أبنائك. في سن 55 النجاح هو أن تظل قادرا على أداء واجباتك الزوجية.
Katika umri wa miaka 55, katika umri wa karibu na huu, mafanikio makubwa ambayo unaweza kuyaleta au unatamani kuyafikia ni kwamba uweze kutimiza haki zako pamoja na mke wako au pamoja na mme wako kikamilifu, kwa sababu unaona kwamba labda nguvu zimepungua, nguvu za mwili zimepungua. Kwa hivyo unajitahidi sana ubaki katika nguvu ile ile na afya ile ile ambayo uliokuwa nayo kabla ya nini? Kabla ya miaka 55. Kwa hivyo mafanikio makubwa katika umri wa miaka 55 ni kwamba ujitahidi kwamba ubaki na nguvu zako hadi mke wako au mwenzako asihisi kwamba kuna mapungufu yoyote. Kuna kazi hapo.
في سن 60 النجاح هو أن تظل قادرا على الاحتفاظ برخصة القيادة.
Ukifika umri wa miaka 60, wakati labda hata macho kidogo yameanza yamedhoofika, mafanikio makubwa ni kwamba unajitahidi ubaki na ile leseni ya gari isije ikanyang'anywa kwa sababu labda ya udhaifu kadha au macho kadha au mimi hapa siwakatishi watu tamaa, lakini utafiti ambao tunaozungumzia sisi, asilimia kubwa ya watu ndio huu ambao tunaosema. Kwa hiyo ndoto yako kubwa katika umri wa miaka 60 au 60 na kidogo ni kwamba ibaki mikononi mwako ile leseni, isinyang'anywe kwa sababu ya udhaifu wa macho au udhaifu wa jambo lolote katika huenda udhaifu ukawa katika akili, huwezi kuendesha wa hakadha. Wallahu Allah kuhifadhini na wote muendeshe magari mpaka dakika yenu ya mwisho.
في سن 5
Turudi kidogo nyuma,
الاحتفاظ برخصة القيادة.
kuhifadhi leseni ya gari. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila baya.
في سن 65 النجاح هو أن تعيش بلا أمراض.
Katika umri wa miaka 65, umri wa miaka 65, utajitahidi sana uishi bila maradhi, na wengi wetu tunakuwa tunachelewa hadi kufika umri kama huo. Mimi daima nasema vile vyakula ambavyo wanakatazwa wagonjwa, walikuwa tayari wagonjwa, kama ni chumvi au sukari au mengineyo, haya vyakula ambavyo mnavijua nyewe wenyewe, wanavyokatazwa wagonjwa baada ya kuwa tayari wameshukua ni wagonjwa, kwa nini tusijikataze sisi kabla hatujaugua? Au tule kwa wastani? Tumeshajua kama chakula kadha na kadha na kadha, kwa mfano chumvi nyingi na sukari kwa mfano tu, na vingine vingi vina madhara. Kwa nini tusijitahidi sisi ambao tuna afya tusifikie kukatazwa na daktari? Narudia tena, kama we ni mzima bado haujakatazwa na daktari, usisubiri mpaka daktari au kataze. Baba yangu Muhammad ibn Slim, Mwenyezi Mungu amlaze pahala pema, sema amin. Katika maneno yake adhimu daima nilikuwa nasikia ananiambia hivi, kula chakula kama dawa kabla haujala madawa kama chakula. La ilaha illallah. Allah yarahmak abui, Allah yarahmak abui, Allah yarahmak. Anasema hivi, kula chakula kama dawa kabla haujala dawa, haujabugia dawa, haujabugia madonge kama chakula. Kwa hivyo hifadhi, usisubiri mpaka daktari. Na unaona baba, babu, bibi wote walipitia pressure, kisukari, na wanafuata njia ile ile waliofuata, ili iwe aje? Ili iwe aje? Walifanya 1 2 3 wakapata cholesterol, walipata 1 2 3 wakapata kisukari. Wewe wanafuata njia ile ile, ili iwe aje? Sallu ala Muhammad. Kwa hiyo ndoto ya miaka 60 Ni kwamba mtu wake au 65 vipi ataweza kuhifadhi afya yake ili asije akabugia madawa kwa wingi, na angeweza kulizuia hili, angeweza kulizuia kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
في سن 70 النجاح هو ألا تشعر بأنك عالة.
Subhanallah, katika umri wa miaka 70 hili linasikitisha sana. Yani kwamba mtu usifike ukahisi ya kwamba wewe umeshakuwa mtu mzigo kwa watoto wako, kwa wajukuu wako. La ilaha illallah. Wako wapi hawa ambao wanakwenda kuwatupa wazazi wao katika majumba ya kuhifadhi watu wazima? Mtamjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nyie mmeacha kwanza wazazi wenu walihisi hili kwamba wao ni mzigo kwenu. Mzazi wako kila siku mnamtupa kwa ndugu yenu mmoja, mara kwa fulani, mara kwa fulani, na akichelewa kuja kuchukuliwa na mwenye zangu nampigia simu, njoo bwana mchukue baba. Au mke wako anapigia ndugu zako simu, njooni mchukue baba yenu. Mtamjibu nini Mwenyezi Mungu ambaye anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili watendeeni wema. Ridha rabb min ridha alwalidaini, ridha ya wazazi, ridha ya Mwenyezi Mungu, radhi za Mwenyezi Mungu zinapatikana kwa kuridhisha wazazi wawili, na ukiwakasirisha je? Sasa katika umri wa miaka 70 mafanikio makubwa ni kwamba yani usije ukamkere mtu, usije ukajihisi kwamba wewe ni mzigo. Na sisi watoto tuna wajibu mkubwa kabisa katika kumhisisha mzee wetu kwamba bado hajafika miaka 70 kwa hisia, na kwamba anaweza kuishi maisha yake kama kawaida, kama miaka 40. Anaweza kuwa na afya, anaweza kwenda kurudi, kufanya riadha, kuzungumza, kucheka, kufurahi, kutoka naye rihla, kurudi picnic, anaweza kwenda shopping, anaweza kwenda mall. Hapo utakuwa umemlea mzazi wako. Ama mzazi, wewe mwenyewe umwache mzee wako, mzazi wako ahisi kabisa kama mzigo juu ya mgongo wako, unataka uutwishe, utupe, unatamani afe leo kabla kesho, au unamuhisisha kama yeye bora angekuwa hayupo. Si ndio aliyekuzaa? Udaktari umetoa wapi? Kuzungumza umejuaje? Kama sio yeye, baada ya Allah, wewe ungekuwa daktari, ungekuwa mwalimu, ungekuwa hivi ulivyo, angekutupa huko kama ulivyomtupa. Imma yablughanna indaka, pindi watapokuwa watu wazima kwako. Ulivyokuwa kwao wewe walikulea, hawakutupa, wakakulisha, wakakufisha, wakakunywesha, wakamwogopa Allah juu yako. Sasa inakuwaje wewe haumuogopi Allah juu ya mzazi wako? Usimuache mzazi wako kahisi kwamba yeye ni mzigo mzito kwako, bal bardan wa salama. Natamani kumhudumia baba yako mpaka mwisho wa maisha yake. Wallahi, watu wawili walienda mahakamani kushtakiana. Unajua mashtaka yao ni nini? Wameshtakiana ya kuwa mmoja anamchukua baba zaidi yake, au amchukua baba yangu kukaa kwake, ananinyima mimi. Wanapigana mpaka mahakamani. Wewe leo unamtupa baba yako, au wewe mke upo tayari kumtupa baba mwenzako, au wewe mme unamchukia mama wa mwenzako. Tumche Allah, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, wala tusifanye wazazi wetu ni wazee, au ni wazazi wetu ni mizigo katika migongo yetu. La ilaha illallah.
في سن 75 النجاح هو أن يكون لديك أصدقاء، أن يكون لديك أصدقاء.
Vile vile katika umri wa miaka 75 natamani uwe na marafiki, hasa hao ambao maskini wanaachwa na watoto wao. Wanatamani sana katika umri huu wawe na marafiki zao wa zamani, warudi wakae, yatasamaruna, yatahaddathuna, wanazungumza wakikumbushana ujana wao, wanakumbushana michezo yao, shule zao, safari zao, urafiki wao wa zamani, ndoa zao, watoto wao walienda wakarudi. Anatamani katika umri wa miaka 75 awe na marafiki. Sasa ikiwa amekosa marafiki, wewe mtoto ndio rafiki ya babako.
في سن 80، في سن 80، في سن 80 النجاح هو أن تعرف طريق العودة إلى المنزل.
Katika umri wa miaka 80, ukifika umri wa miaka 80, mafanikio makubwa ni ujue njia ya kurudi nyumbani. Kumbuka kwamba kule mwanzo ulipokuwa una umri miaka 7 au 6, Mafanikio yako makubwa ambayo ukiyaona ni kwamba ujue njia ya kurudi nyumbani. Sasa leo vile vile umefika umri wa miaka 80, umerudi utotoni. Imma yablughanna indaka alkibara, umerudi katika ile ile kiatu cha kulia unavaa cha kushoto. Saidi, mtoto wako Saidi unamuita Asha na Asha unamuita Salumu. Umeshakuwa umerudi utotoni na kila kitu unakifahamu tofauti. Unaweza kuwa unasema nyumbani huku, kumbe ndio huku. Mafanikio makubwa katika umri wa miaka 80 ni ujue njia ya kurudi nyumbani au urudishwe.
في سن 85، في سن 85 النجاح هو ألا تتبول، ألا تتبول في
Katika umri wa miaka 85 au zaidi, mafanikio makubwa ni kwamba usije ukajikojolea katika nguo zako. Angalia maisha yanavyokwenda hivi alafu hivi. Ndio maana katika dua, wa a'udhu bika Allahumma an uradda ila ardhali al-umri kay la a'lama ba'da ilmi shay'a. Ewe Allah, najikinga kwako nisije nikarudi katika umri wa udhalili, umri dhalili, umri wa udhalilifu, umri wa unyonge, hadi nikawa sijui lolote. Nilikuwa namuona mmoja katika wazungu, ndugu zangu Waislamu, mtu mzima ana miaka 70, ana miaka 70 takriban kama ninavyokumbuka, anafanya mazoezi mazoezi ya ajabu kabisa, mazoezi ambayo yani wanayofanya vijana wenye nguvu zao. Wakamuuliza kwa nini? Angalia Akasema sitaki kumsumbua mtu mpaka kufa kwangu, nataka nibaki na nguvu zangu mpaka siku ya mwisho ya kuiaga dunia hii. Wanaogopa wengine, ndugu zangu Waislamu, wasije wakatupwa na watoto wao. Tayeb. Wanaogopa wasije wakatupwa na wazazi na watoto wao.
ملابسك،
Kwa hiyo mafanikio makubwa ambayo anaweza kuyafanya katika umri wa miaka 85 ni kwamba asije akachafua nguo zake kwa haja kubwa au ndogo.
في ملابسك، في ملابسك. هكذا هي الدنيا،
Hii ndiyo dunia,
أحقر من أن تحرص عليها.
ni dhalili kuliko kuipigania.
لذا حاول أن تركز على آخرتك ما استطعت،
Naam, jitahidi sana uzingatie akhira yako katika umri wote ulionao, katika marhala hizi ambayo tumepitia. Baada ya kuwa wewe umeielewa vizuri sana dunia, jitahidi sana ufanye yale ambayo atakayekufaa akhira. Fadunya saa. Unaona umri wote huu? Nabiyullah Nuh alayhi salam anaulizwa, je, Nabiyullah Nuh ambaye ameishi zaidi ya miaka 1000, akasema ni kama mlango, nimeingia katika huu, nimetoka katika huu. Na sisi tunaishi katika umri wa 60 na 70, umma wa 60 na 70. Sasa unatakiwa ufanye nini? Usali, urudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Anasema mmoja katika washairi, ad-dunya saa faj'alha taa. Dunia ni saa, muda mfupi. Wallahi, mlete mzee wa miaka 90 100, mwambie je, umehisi kama umeishi miaka 100? Atakwambia hapana, ni kama juzi tu hapa nimeoa nikakuzaeni. Mambo fumba fumbua yamekuwa hivi. Hawahisi. Na wewe bado unacheza, bado unapigania ushoga, bado unaishi katika ufeministi, bado unapigania ushoga. Sali sana. Dunia saa faj'alha taa. Dunia ni saa, ijaze taa ya kumtii Allah. Wallahi akhira yako utabaki peke yako. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, watakimbiana watu, utabaki peke yako. Faman ya'mal mithqala dharra wa man ya'mal mithqala dharra, hata uzito wa khardali utahesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia, rudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, sali sana, funga, najah.
فهي والله نجاحك الحقيقي، نجاحك الحقيقي، نجاح.
Mafanikio makubwa ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana al-laili wa atrafa an-nahar. Ukiishi kwa mfumo huu, mpendwa mtazamaji, ndugu yangu mpendwa Muislamu, basi utakuwa umejiandalia. Ukiishi maisha kama haya, mpendwa mtazamaji, basi hakikisha kwamba utakuwa umemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumejua vipi na mtu anaishi maisha yake, vipi anayemaliza na vipi anatakiwa aishi, na vipi maisha yanampeleka mtu katika kila umri, katika umri ambao tumeitaja katika klipu yetu ya leo, na faida kubwa nafikiri umepata. Lakini na kuomba usiache kabisa ku like na kusubscribe na vile vile kucomment. Faida nafikiri zimekuwa ni kubwa, faida ni nyingi katika klipu hii, lakini nitakuomba kitu kimoja vile vile, andika katika komenti ni faida zipi ambazo umezipata kupitia clip yetu ya adhim. Hadi Tutapokutana katika kipindi chetu kingine, na kuacheni katika amani za Mola na rehma zake na baraka zake. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Asanteni sana wapendwa watazamaji kwa kujumuika nasi. Insha Allah tukijaliwa tukutane tena kesho, Mungu akitupa nafasi. Muda wetu ule ule, hakikisha usipitwe na kile kipindi pendwa, njoo ufaidike. Tukutane hapa hapa, kawambie na wenzio. Huu ni muendelezo wa vipindi, sio ujio. Ni kipindi chako wewe, na kama nilivyokwisha sema ni clip na faida. Karibuni tena kesho, mkono kwa mkono hadi peponi.